Hello, hello. Hello, hello. Do you know it's very easy to tell? It's very, by the way, me, I'm not a football fan, but you can tell babako ana support team gani venye anaingia kwa nyumba. Venye babako anaingia kwa nyumba, you can tell which team ana support. Ukiona mzee anaingia kwa nyumba amechangamka. Ah, habari zenyu? Mumekula? Very good. Mbona mnakula sukuma? Ah, edea, edea, edea nyama. Edea nyama. Na mkikula anawaambia asante sana kwa kukula. Ah, mtaona TV ama mtaenda kulala? Au mtaona TV? It's okay. Huyo ni mzee ana support Manchester. Yeah? Ukitaka kujua babako ana support Arsenal, anaingia kwa nyumba hivi. Mtu asijaribu kulia kanisa. Mtu asijaribu. Wewe unataka nini? Pesa ya chama. Unataka nini? Kalamu. Wacheni niwapie season imeanza. Wacheni niulio na stress za Arsenal si zenyu. And by this, you kama ushaishi kwa ploti. Do you know kuishi kwa ploti is very hard? Now things can be very hard kama choo iko nje na bafu. Now things can be worse kama hiyo bafu na choo zimegawanishwa na mabati. Hapo ndo unakutanga mtu wako kwa choo anabishana na mtu wako kwa bafu. Unakuta mtu wako kwa choo ako, wewe jipe shughuli uoge wewe. Wewe nakushuku sana. Mtu wa bafu na yako hii side nyingine, unanishuku aje? Wewe naona kama unanichukulia wewe. Naona ukinichukulia. Mtu wako bafu anasema, wewe mimi sikuchukuli. Mtu wa choo wako, unanichukulia kwa nini tangu ingie kwa bafu sijasikia maji ikianguka? Acha tabia mbaya wewe. Sasa mtu wa choo naye anajitetea. Wewe mimi sijakuchukulia. By the way ndio wewe ndio unanichukulia. Kwa nini tangu ingie kwa choo sijasikia du hata moja? Ka conversation kanaendelea. Wewe wachana na du zangu wewe. Wewe oga. Oga, wachana na du zangu. Mtu wa bafu anasema, na du wacha nikwambie wachana na cabbage. Wachana na cabbage. Mtu wa kwa choo anasema, unanichukulia. Umejuaje nakula cabbage? Naye mtu aniona anamwambia, mtu wa bafu anasema, si nimeona. Mtu wa bafu, kwa hivyo unanichukulia? Na wewe oga mugongo, usinidanganye hiyo ni birthmark, hiyo ni gekore. Thank you, ladies and gentlemen.